En Malindi.
Waziri Bore hapo anauliza maswali mazito sana kuambatana na ulezi wa watoto na jamii kwa ujumla. Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua atazuru taifa la Columbia katika juhudi za kuimarisha sekta ya kahawa hapa nchini. Akizungumza katika makazi yake mtaa wa Karen hapa Nairobi, alipokubali mwaliko wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Columbia Francia Elena Marquez, Gachagua alisema atazuru taifa hilo na ujumbe maalum kutoka kwenye sekta ya kahawa ili kujifunza kuhusu utaalamu wake katika uzalishaji na uuzaji wa kahawa. Marquez yuko hapa nchini kwa ziara ya serikali ambayo inahusiana na maelewano ya mashauriano ya kisiasa yaliyotiwa saini na nchi hizi mbili mwaka 2021 ambazo lengo lake kuu ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano wao.
Your Excellency, I also accept your invitation to visit the Republic of Columbia with a huge delegation from the coffee subsector to learn from the people of Columbia on the success of the coffee subsector. Your Excellency, I have explained to you the coffee subsector was very thriving in the 70s and 80s, but has gone down due to intervention by middlemen who have come in between the coffee producer and the consumer. Kenya wishes to enhance cooperation with Columbia in a number of fields, such as training in Spanish, education scholarships, healthcare, culture, knowledge sharing, South-South cooperation, and engagements in the multilateral arena.
Columbia has offered a number of scholarships to Kenyan students so that they can go to our country for graduate programs as well as master's degree. And we similarly would very much like Colombian students to come to Kenya and learn from you, learn your knowledge and the wisdom of your academics.
Na shirika la Standard Group kupitia muungano wa wanahabari wa kike wa shirika hilo almaarufu Standard